Yaani nimeongea saa hii na muujiza yote. Sitaka kukupatia Bwana. Eh. Eh. Eh.
Yake imewekwa ndani. Asante. Mungu awabariki sana. Nimepigiwa paka. Haya, asante. Hizi pia ni yeye hivyo hivyo. Amen. Haya, tukae. Hapa amenikataza nisimtaje jina na ni mshirika. Amen. Amekataa. Haina haja. Mwenyewe akisema amesema. Na si mara ya kwanza kutoa. Ashawahi toa viti na mmeshajuaje ni yeye? Hapa ameniandikia tangu niingie hapo hiyo kanisa, maisha yangu yamebadilika sana. Na singeweza kukupatia kingine cha zaidi. Na weka. Sasa si mkae, hamtaki viti. Hebu pangeni viti please. Hapa watu hawana paka viti. Haya, haya, mbali na hiyo vitu vingine viko hapa ndani na kuna pesa pia. Niache. Mwenyewe hakutaka, yeye ameniandikia mimi. Mimi nimefanya umbea wangu. Wewe mradi unaona tu hapa tu pastor nani? Haya, haya, inatosha. Mwenyewe akikataa usinitangaze, inatosha. Ni wale wanaotoa na wataki kujulikana. Sasa wajua mimi ni Amen. Kuna laptop mbili hapo. Kuna ile nilibarikiwa na mnafiki. Amen. Sasa yule ambaye anamsaidia anaweza kuja nikampatia hiyo. Alafu na hii nyingine nayo ukamwambie pia kwamba tuko na mbili sasa. Alisema ameona amtolee Mungu, kumbe alikuwa anatoa na mambo yake. Sasa kitu cha pili huwa sinayo tu raha mimi. Sasa mbali na hivyo, huyu mzee akatubariki na nini? 1, 2, 3, 4, 5. Mimi sina la kumpatia Mungu. Sina. We, mimi, we, hebu ngoja. We nimekuambia ukatendewe, mimi nimetendewa saa hii. Unasikia vile Mungu wa Yerusalemu yuko? Salama. Nakuona saa hii sura yako imeanza kuwa. Wale watu wameenda, walienda, sasa uko mwenyewe. Ah, nimefurahi. Wacha tuitwe wachawi, tuitwe madegolos sasa.
Ukiniita devil worshiper kweli nakubali. Maana Mungu wangu ni zaidi ya devil worshiper. Hebu tu viombezi viti, alafu Jumapili uje uvikalie. Alafu ukanisengenye na umekalia hizo viti. Baba uishie milele, ubariki mzee huyu. Sijui niseme nini Baba. Ulisema tu kwa maandiko yako, atakaye kubariki akabarikiwe, na atakaye kulaani akalaaniwe. Baba, mzee huyu amekuwa baraka kwa hii kanisa. Mungu ukambariki sana, akafanikiwe sana katika jina la Yesu. Ninaomba baba yangu ukawe mwaminifu katika maisha yake. Amejinyima akakutolea, amejitolea vitu vingi kwa ajili ya mtumishi wake. Mimi sina la kumpa Mungu, ila Baba ninasema tu nakupenda. Zaidi ya yote Mungu wangu, sina lingine zaidi ya kusema nakupenda sana Mungu, kwa vile Baba unatupenda na kutugharamikia mwenyewe. Basi ninaomba Mungu kapokee sifa na utukufu katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Thomas, njoo nikuhagi. Tangu hapo mlangoni umekuwa baraka sana. Kuliko vile kitumbo. Mungu atubariki. Amen. Kuna watu ukikaa nao kwa hii maisha ni baraka kwako. Kuna watu ukikaa nao kwa hii maisha ni laana kwako.
Huyu mzee akienda akisikia hiyo habari ya gari, si atajinyonga?
Ah, kitafura alafu kipasuke. Ah, sawa, wacha tumtolee Mungu sadaka. Sisi tukafurahi tukakosa hiyo ibada tukalaniwa na Mungu. Maanake hii ibada inaweza tufanya tukalaniwa na Mungu ya kumtolea Mungu. Walifurahi mpaka wakanisahau. Hapana, wacha tumtolee na wao kabarikiwe. Amen.